Mnamo tarehe 12 Juni mwaka 2025, ndege ya Air India iliyokuwa ikielekea London ilianguka sekunde 30 tu baada ya kuruka kutoka uwanja wa Ahmedabad, magharibi mwa India. Zaidi ya watu 240 walithibitika kufariki dunia, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha ajali hii mbaya. Ndege hii ilianguka katika makazi ya madaktari na kwa miujiza mtu mmoja amenusurika kifo. Sasa ajali hii ambayo ni ya kwanza kwa aina hii ya ndege ya Boeing 787 imetukumbusha hatari inayoweza kutokea katika safari za anga licha ya maendeleo ya kiteknolojia. Hizi hapa ajali tano kubwa zaidi kuwahi kutokea katika usafiri wa anga duniani. Namba moja ni ajali kutokea huko Uhispania, jiji la Tenerife mwaka 1977. Ndege mbili za abiria aina ya Boeing 747 ziligongana katika njia ya kurukia katika uwanja wa ndege wa Los Rodeos. Watu 583 walipoteza maisha. Wakati ndege ya Japan Airlines yenye namba 123 mwaka 1985, ndege hiyo ililipuka dakika 12 tu baada ya kuruka kutoka Tokyo na kuanguka katika milima ya Takamagahara. Watu 520 walifariki dunia. Chakri Dahli mwaka 1996, ndege mbili ziligongana angani karibu na New Delhi na kusababisha vifo vya watu 349. Wakati Turkish Airlines ya mwaka 1974, ndege ilianguka msituni nje ya jiji la Paris na kuua watu wote 346 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Na Air India flight number 182 mwaka 1985 iliangushwa na bomu juu ya bahari ya Atlantic na kusababisha vifo vya watu 329, wengi wao wakiwa ni raia kutoka nchini Canada. Ajali hizi ni kumbusho chungu kwa usafiri wa anga. Licha ya usalama wake mkubwa, bado kuna hatari zisizotarajiwa. Kwa kila mtu aliyepoteza maisha yake katika ajali huko India, kuna kumbukumbu, mipango ya familia na hata ndoto zilizokatishwa.